Mtoto wa rais ashikilia kesi ya Fei Toto na Yanga. Fatma Karume ambaye ni mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume na mjukuu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume anatajwa kuongezwa kwenye kesi ya nyota wa Yanga Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto dhidi ya klabu yake hiyo. Fatma Karume ambaye ni mwanasheria wa Kitanzania na wakili wa kujitegemea, mwanaharakati ambaye aliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS katika kipindi cha mwaka 2018 hadi 2019, ameongezwa kwenye kesi hiyo baada ya Fei Toto kuomba review juu ya majibu ambayo yalitolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Kamati hiyo ilitoa uamuzi juu ya shauri lililowasilishwa na Yanga baada ya Fei Toto kuvunja mkataba, ikielezwa hakufuata utaratibu maalum, ambapo majibu yalitoka kwamba kiungo huyo bado ni mchezaji halali wa timu hiyo. Taarifa za uhakika kutoka kwa mtu wa karibu na Fei Toto zinasema kwamba Fatma Karume ndiye ameongezwa kwenye jopo la wanasheria wanaosimamia kesi hiyo, akiwa pamoja na wale waliokuwepo awali Makubi Kunju Makubi na Nduruma Kea Majembe. Na nukuu alichokizungumza Fei Toto baada ya kuomba review ya kesi yake kutokana na majibu ambayo hayakumpendeza, safari hii amemuongeza mwanasheria kwenda kumtetea. Mwanasheria huyo ni maarufu sana hapa nchini, anaitwa Fatma Karume, yule mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume na mjukuu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume. Hivyo kesi yake kwa sasa imeshikiliwa na yeye, kilisema chanzo hicho. Ikumbukwe kuwa Yanga walifungua shauri hilo TFF wakipinga uamuzi wa Fei Toto kuvunja mkataba uliosalia mwaka mmoja na nusu na kurudisha kiasi cha shilingi milioni 112 ambacho alikitoa kwa ajili ya kutimiza takwa la kuvunja mkataba huo uliotarajiwa kumalizika Mei 30, 2024. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.